Hii ni Manye Media, jina langu ni Emily Mwaipopo. Niko katika mtaa wa Kipunguni, kata ya Kipawa, kuonana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kipawa anaitwa Mwinjuma A. Seke, ambaye tumefika ofisini kwake leo kufahamu maendeleo yake, lakini anatekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi, changamoto ni zipi anakutana nazo kwenye kazi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, tukijua serikali za mtaa ni ngazi ya chini sana inayomsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuko na mwenyekiti hapa, yeye atatuambia mawili matatu kuhusiana na Kipunguni yake. Mwenyekiti, nini maana ya Kipunguni?
Kipunguni ni jina la mtaa wetu wa Kipunguni, lakini jina hili hasa hasa kabisa lipo kwenye kata inayoitwa kata ya Kipunguni. Kata ya Kipunguni zamani ilikuwa ni eneo la viwanda. Kulikuwa na maeneo ya viwanda kwa maana kule machimbo, uchimbaji wa michanga, na kulikuwa na eneo kubwa kwa ajili ya forest hizo, walikuwa wanapanda miti. Kabla ya jamii sasa ya Wakurya, jamii ya wafugaji hawajaanza kuishi huku na jamii nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo jina lake linasadifu tu jina kama jina.
Okay, sawa. Wewe ulianza wenyekiti mwaka gani kwa kumbukumbu zako?
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 2019, lakini kabla ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nilianza kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa mwaka 2014. Kwa hiyo
Okay, nini hasa kilikushawishi ukagombea ukawa mwenyekiti wa serikali za mtaa? Nyumbani kwenu kuna uongozi au una wito tu wa kuwa mwenyekiti?
hili ni jambo tu la wito, kwa sababu nikisema kwetu kuna uongozi wa namna hiyo sio kweli. Kwa sisi kwenye ukoo wetu wote hamna watu wenye nafasi hizo. Na kikubwa ambacho kimenisukuma kuweza kuingia kwenye hii nafasi, kabla ya yote mimi nilikuwa ni kiongozi wa timu za mipira kwa maana ya vijana moja kwa moja kwenye kuongoza. Sasa zile fursa nyingi zilikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama unavyofahamu, kwa viongozi walikuwa wa chama, namna yoyote mahitaji yako unahitaji unapata kwa viongozi wa chama. Sasa ile hali ikanisukuma kwamba kama tunaweza kupata tukiwa huku, kwa nini nisiingie humo kwa ajili ya kuweza kusapoti vijana wenzangu? Hasa ilikuwa lengo kubwa ni engo ya michezo. Na ni kweli mwaka 2009 mwenyekiti ambaye alichaguliwa kwa kwenye hii nafasi ya mwenyekiti hapa akaniteua kwenye kamati zile ndogo ndogo za mtaa. Nikaa kwenye kamati ya michezo na utamaduni ya serikali ya mtaa. Na jambo kubwa ambalo nilifanikiwa kipindi kile ni kuweza kuwasaidia vijana kupata maeneo ya michezo, kwa sababu sisi huku tunazungukwa na taasisi.
Okay.
Na hizi taasisi ndio ambazo zimetugea viwanja vyao vya michezo. Kuanzia hapo ndo msukumo wa kisiasa ulipoanza.
Sawa sawa. Umewahi kufurahia siasa kwenye maisha yako au imekuwa kama chakula au kuna wakati unajuta kuwa mwanasiasa?
Kibinadamu shughuli yoyote unayofanya haikosi changamoto, kwa sababu kabla ya kuingia kwenye siasa kuna maisha mengine ambayo nilikuwa nikiyaishi. Kwa hiyo kusema kufurahia, unafurahia kwa sababu moja kwa moja unapokuwa kiongozi maana yake unapokea changamoto za watu. Kwa hiyo unavyoenda kusolve zile changamoto za watu, kwako wewe ndo faraja. Kuona huyu na huyu walikuwa wamepishana leo wanaelewana, kuna hili jambo lilikuwa alipo leo lipo. Kwa hiyo ile ndo faraja ya siasa. Kwa kweli tunashukuru, na mimi pia nashukuru na furaha hiyo kuona kwamba mtu akipata changamoto ananikimbilia. Na mimi nakaa nayo najaribu kutatua changamoto yake, imeisha. Kwa hiyo ndo furaha yetu wanasiasa. Ni chakula cha siasa ni kuondoa changamoto za watu.
Sawa sawa. Apart from that, hii ofisi mmepanga au mmejenga nyinyi watu wa Kipunguni?
Hii ofisi tumepanga. Tumepanga, lakini tupo kwenye mchakato sasa kupata maeneo yetu kwa ajili ya kujenga.
Okay, mwitikio wa wananchi katika kujenga ofisi mpya upoje?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu mtaa wetu una wadau wengi, ila tulipata changamoto kidogo kwa sababu tuna kipande kikubwa kinatarajia kuondoka kwa ajili ya kupisha uwanja wa ndege kwenye zoni ya Kipunguni A na Kipunguni Mashariki. Na kule ndio kulikuwa na maeneo makubwa kuweza kupata hayo maeneo ya kujenga. Na sisi pia tuna eneo letu lilikuwepo kama serikali kwa ajili ya kujenga ofisi, lakini sasa lile eneo ndo limeingia kwenye mradi huo wa kubomolewa. Kwa hiyo tukashindwa kufanya maendelezo yote pale. Kwa sasa tupo katika hatua ya pili ya kusubiri malipo yafanyike, basi tuone namna gani tunapata maeneo mengine kwa ajili ya ujenzi wa ofisi.
Sawa sawa. Lakini kwa kukadiria mnaweza mkaanza mwaka gani kujenga ofisi?
Hili sasa ni jambo mtambuka kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama ni mwaka wa uchaguzi unaingia kwenye mchakato.
Mpaka sasa hivi hujajua kama mimi sijajua kama nitagombea au sigombei, lakini unaingia kwenye uchaguzi haujui utashinda au hautashinda. Lakini sasa ni jambo ambalo tunategemea litaanza raundi ijayo, kwa sababu hata kama nikiwa sio mwenyekiti nitakuwa mwananchi wa huu mtaa. Kwa hiyo ni moja ya msukumo wangu kuhakikisha kwamba mtaa huu unapata ofisi yake, nikiwa kama mwananchi, nikiwa kama kiongozi, nitahakikisha jambo hili linaanza mapema mwakani ili tuanze kupata ofisi yetu.
Sawa sawa. Tunajua hapo kwenye serikali za mtaa wananchi wamejipangaje, na wewe pia umejipangaje kama mwenyekiti?
Kujipanga kwa mwenyekiti ni mambo yaliyofanyika, kwa sababu huwezi kusema unajipanga ikiwa kuna vitu huko havijafanyika. Maana yake unapoingia kwenye mchakato wa kugombea kuna namna mbili. Kuna wewe ambao ulikuwepo, inabidi uwaeleze watu ulioyafanya na unaotarajia kuyafanya. Lakini anayekuja kugombea yeye atakuja kwa namna mbili, naye atakuja kukosoa ulioyafanya, lakini wakati atasema atakayo yafanya. Kwa hiyo mimi nikisema nimejipangaje, mimi nimejipanga kwa yale ambayo yamefanyika, kuwaeleza watu kwamba amefanyika haya kipindi cha utawala wangu na ninatarajia kuyafanya haya kama nitaingia tena kwenye kinyang'anyiro hicho.
Sawa sawa. Tunafahamu hapa wananchi wanakuja kuleta matatizo yao, wakati wengine wamegombana, wengine wanakuja kusainiwa barua hapa. Kwa siku unaweza kupokea watu wengi wangapi kwa siku?
Kusema ni wangapi inakuwa ni ngumu kwa sababu hatujaweka hiyo rekodi ya moja kwa moja. Ingawa aina gani ya wananchi sasa tunaowapokea ndio kitu ambacho naweza nikajua kwamba katika hiyo ofisi hasa hasa wananchi wanakuja kwa lipi. Kubwa ambalo tunalipokea kwenye mtaa wetu ni migogoro. Migogoro ambayo tunaipokea kabla hatujaanza zoezi la urasimishaji wa makazi, kwa maana ya kuwawekea watu mipaka yao vizuri, tulikuwa na migogoro mingi ya ardhi. Lakini tulivyomaliza kile kipengele sasa cha watu kuweka mipaka yao vizuri, ile migogoro ikawa imepungua, imeondoka kabisa. Mgogoro ambao sasa hivi ipo sasa ni migogoro ya kimahusiano. Kwa kweli tuna hiyo changamoto kubwa sana kwenye jamii zetu. Jamii ambayo tunaipokea ni ile watoto malezi, mara watu wanataka kuachana kwa maana kugawana mali. Hiyo ni migogoro ambayo ndio imekuwa mikubwa sana kwenye jamii yangu ambayo naiongoza. Lakini kingine barua sasa upande wa pili ni hizi barua za mikopo. Kwamba unakuja kugundua watu wako mbio sana kwenye kukopa. Kwa hiyo unaona mtu anapambana kwa ajili ya ukopaji, kwa ajili ya ujasiriamali wake. Lakini wa pili ni wale waombaji wa kazi. Kwa hiyo unakuja pia kuona kwamba tuna jamii kubwa ambayo haina kazi maalum. Muda mwingi ni wanakimbizana, mwenyekiti andikie barua, huku nimeomba kazi, huku nimeomba kazi. Ni hicho tu.
Sawa. Katika uongozi wako tangu 2019 ni changamoto gani ambayo umekutana nayo katika uongozi wako ukiwa kama mwenyekiti hautakao isahau?
Changamoto ambayo nimekutana nayo kubwa, kwanza kulikuwa na hii changamoto ya watu wa Kipunguni A na Kipunguni Mashariki juu ya malipo yao. Kwamba wale wao walikuwa hawataki kusikia jambo lolote zaidi ya tathmini mpya ifanyike, wao waweze kujua wana lini. Sasa hili jambo kumbuka lilianza mwaka 97. Sasa 97 mpaka sasa umeliingia mwenyekiti, umelikuta watu wanataka majibu kupitia wewe. Kwa hiyo pale sasa nilipoona kweli shughuli ilikuwa pevu. Lakini nashukuru Mungu nimeingia, wenyewe wanasema kama umeingia na kismati hivi. Kwa hiyo nimeingia wakati mzuri, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndo wakati wake, ameyapokea mapendekezo yetu, tathmini mpya kweli imefanyika na panapo majaliwa wananchi hao wao wanasubiri kulipwa. Kwa hiyo ilikuwa changamoto ambayo kwangu mimi ilinipa wakati mgumu kwa sababu nilipiga ruti za Dodoma mpaka nikaona hiki nini. Lakini alhamdulillah kilio chetu kimesikika kwa wakubwa na wamekipokea na wamekitekeleza vitu tunavyotaka sisi.
Mwenyekiti, kama unavyofahamu wewe uko hapa tangu 2019, ni vitu gani ambavyo umevifanya? Yawezekana wana Kipunguni wanatamani kuvijua, wengine hawa sio watu ambao wanafuatilia sana habari na nini. Ni vitu gani umevifanya katika kata yako ambao unasema mimi kama mwenyekiti najivunia?
Unajua unapokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza kuna majukumu yako. Lakini wewe sio muamuzi wa moja kwa moja wa changamoto nyingi ambazo zinawakabili wananchi wako. Maana yake tunaitegemea zaidi halmashauri. Na tunaifikiaje halmashauri? Kupitia vikao vya ODC, kwa maana ya kamati ile ya maendeleo ya kata. Kuhusu majukumu yangu, kwanza ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo moja la kujivunia ni hali ya amani kwenye mtaa. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya wizi ule wa rejareja. Wizi wa rejareja nikisema ni ule wizi ambao mnakaa unasikia mtu kaibiwa. Alafu mnakaa miezi mitatu unasikia mtu kaibiwa tena. Yaani kuna hiyo taswira. Alafu baadaye inaanza kutokea kama kuna kipindi wizi unakuwa unafululiza. Sasa ile hali tunashukuru Mungu tuliidhibiti. Tumeidhibiti kwa sababu kwanza ulinzi shirikishi tuliweka vizuri na tulikuwa tunatumia jeshi la mgambo. Ile hali imeenda, tumefika hatua tukatengeneza timu ya vijana 10 ambao tunatumia mfumo wa doria kutumia polisi kata na kituo cha polisi cha Stakishari. Kwa Kwa kweli tunashukuru tunapata sapoti kubwa sana kutoka Stakishari. Tukihitaji doria kwa wakati tunaifanya. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mtaa wangu hatuna ule ulinzi shirikishi wa moja kwa moja kila siku, lakini tuna vijana 10 ambao tunatumia mfumo wa doria kwenye viashiria vya uhalifu. Kwa hiyo imepunguza na imeondoa kukubwa sana. Lakini jukumu langu la pili ni hilo la kusuluhisha migogoro. Kwa sababu unapokuwa mwenyekiti pia wewe ni msuluhishi, kuhakikisha kwamba unaipunguzia mahakama, unaipunguzia baraza la kata, unapunguza sehemu nyingine matatizo yote ya kupeleka kesi. Hili jambo kwa kweli najivunia kwa sababu katika migogoro yote ambayo ilifika ofisini kwangu mpaka mgogoro unafika kata katika kipindi hiki cha miaka yote haizidi 3 au 4. Yengi iliishia hapa, na ukiona mpaka nafika ngazi nyingine ujue ni kisheria zaidi. Kwa hilo pia ni jambo kubwa. Lakini ushiriki wangu sasa kuwa mjumbe wa kamati ya maendeleo, kwa maana ya kupeleka vipaumbele vya mtaa. Hili ndio jambo ambalo nashukuru nimeweza kusimamia vizuri. Moja, tuna kero hiyo barabara ya Kitunda Banana ambayo ilikuwa ndo kubwa kuliko kero nyingine yoyote kwa wakazi hao ambao wanabakia huko. Na yenyewe pia tumefanikiwa kupitia ODC. Leo tumepata mradi wa DMDP ambao umeshaanza mchakato wake. Lakini tulikuwa pia na changamoto nyingine kuhusiana na hiyo issue ya Kipunguni sasa ambayo tunaizungumza hapo kwa ajili ya wakazi hao kuhama, na yenyewe pia tumesimamia vizuri. Leo hii watu wamefanyia tathmini mpya na natarajia kuhama. Lakini changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo leo hii tumeitatua ni issue za vivuko, makaravati haya. Tumetumia mfuko wa jimbo. Mheshimiwa mbunge nashukuru mara mbili nzima ameweza kuleta fedha huku. Tumepata kivuko cha Komwaijibe, tumepata kivuko cha Kwantiliva kule. Leo hii vivuko vimekuwa vina hali nzuri, lakini pia tunashukuru tunapata greda la halmashauri kila wakati kwa ajili ya kuchonga barabara zetu za mitaani. Tuna ratiba nzuri ambayo ipo halmashauri, tunapata kila wakati hali inapokuwa mbaya, na yenyewe pia tunashukuru imeenda vizuri. Tulikuwa tuna issue sasa kwenye elimu. Tulikuwa tuna shule ya sekondari ya serikali, lakini leo hii tuna shule ya Minazi Mirefu mpya imeanzishwa, na bado tumepokea tena bilioni 100, bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya gorofa. Tuna gorofa 4 pale na madarasa 20. Tayari gorofa limeshaanza, lipo kwenye hatua nzuri. Tunategemea mwakani tupokee wanafunzi wengi kwenye ile shule. Hili ni jambo pia la kujivunia. Lakini pia tukija kwenye nyanja ya afya, leo hii tupata kituo kikubwa hapa Magereza cha afya ambacho sisi tunakitumia kama kituo kwa sababu kipo pembezoni mwa mtaa wetu, lakini ni kituo kikubwa ambacho kinasaidia sasa kuondoa kadhia yote ya afya. Na hata kwenye kata pia tunao zahanati ya kata. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tumeweza kuyasimamia hayo kwa wakati huu wa miaka 5 ili mradi tuweze kupata sehemu nzuri ya kupitia.
Sasa mwenyekiti, pamoja na hayo yote, tunajua kwenye majukumu yako unakutana na watu wenye nguvu kuliko wewe wakati mwingine. Usalama wako wewe ukoje?
Au kwanza silaha ya kwanza ya mwenyekiti ni kujulikana. Hiyo ndo silaha yako ya kwanza, kwa sababu unavyojulikana na watu, ile mtu akitaka kufanyia hata ubaya pia inampunguzia kasi kuona kwamba nikimfanyia ubaya unamfahamu, na pia ni mwenyekiti, kwa maana anaweza akafuatilia hii kesi kwa namna moja au nyingine ikawa ni tofauti. Ni kweli tunapata wakati mgumu, muda mwingine kwenye migogoro tunaisuluhisha inahitaji utoe maamuzi, na kwenye maamuzi kuna mwingine anahisi kama umemuonea. Kwa ule uonewaji unasikia maneno mtaani, wakati mwingine unasikia matusi. Sasa ndo majukumu inabidi tu yapokee, lakini kwa kazi ile ya kupigwa au kufanyeje au mtu aje akukamie kwa ajili ya kupigana, sijawahi kukutana nayo, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni kijana. Yaani kuna wakati ukileta ujana mnapelekana kwenye vyombo vya sheria, basi utaratibu unakuwa mzuri.
Sasa ukiwa kama mwenyekiti kijana, unashaurije matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa vijana wote?
Hapa ndo kuna changamoto kubwa. Unajua kila kitu ni vile utakavyokitafsiri. Hata huu mwenyekiti unaweza ukawa mwenyekiti ukaamua kuutumia kwa njia hii ikaleta mafanikio na tija kwenye jamii na wewe mwenyewe kwa kesho yako. Lakini kuna mwenyekiti huyo unaweza ukautumia tofauti na mambo yakawa tofauti kabisa. Ukautumia mwenyekiti kwenye uhalifu, unaweza ukatumia mwenyekiti kwenye mambo ya hovyo, ubabe, kwa mendo mimi, yote unaweza ukafanya. Kwa hiyo ndio hii sambamba na hizi simu zetu. Kwa hiyo simu yako wewe unaweza ukaitafsiri unavyotaka wewe. Unaweza ukatafsiri mtandao wa kijamii katika hatua ya kujitafutia kipato na ukafanikiwa. Unaweza ukatumia mtandao wa kijamii kujitafutia marafiki walio sahihi na ukafanikiwa. Lakini unaweza ukatumia mtandao wa kijamii kufanya mambo ya ovyo, kuangalia vitu vya ovyo na mwenyewe vikakurudisha nyuma. Kwa hiyo kama kijana lazima uitafsiri kesho yako. Leo hii tunazungumzia ujana, ndo umri mrefu sana kwa matukio, lakini pia kwa kuishi. Unazungumzia miaka 18 mpaka 40 hapa. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana.
Ambacho kipindi hiki kinaenda kutafsiria miaka yako 20 tu ya uzeeni, kuanzia miaka 40 pale mpaka 60. Namna gani utaishi. Kwa mimi nitoe rai kwa vijana wenzangu. Wangali tuna nguvu, ndo wakati wa kufanya mambo ya msingi. Na angali pia tuna uwezo wa kufikiria kwa kina na kwenda kokote, kwa sababu ukiwa kijana unaweza kusafiri popote kwenda kutafuta maisha, na unaweza kufanya lolote kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo ni wakati huu tuutumie sasa kutafuta maisha kwa ajili ya miaka yetu ya baadaye, kwa sababu unavokaa kutafsiri mitandao ya kijamii katika taswira tofauti, ukaangalia mambo ya hovyo, ukafanya vitu vya hovyo, vinajijenga kwenye ubongo. Saikolojia yako inakuwa ni hiyo. Sasa baadaye hata kukemea yale mambo kwenye familia yako tu atakushinda, kwa sababu unaenda mfanyaji mkubwa, unaenda mwangaliaji mkubwa. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vijana wenzangu, tusimame kwa ajili ya kuitafsiri kesho yetu. Tuiangalie zaidi kesho kuliko leo.
Sawa sawa. Swala la maji limekaaje Kipunguni, mwenyekiti?
Swala la maji lina changamoto kwa sasa. Nasema kwa sasa kwa sababu sisi katika mtaa wetu tuna visima vinne vya serikali na ni jambo kubwa sana. Tuna kisima ambacho kinasukuma eneo kubwa hiki cha jumuiya ya watumia maji Kipunguni B, lakini tuna kisima cha Kipunguni Mashariki, alafu tuna visima viwili Kipunguni A kwa maana Mwanahawa na kwa Kineneko. Hivi visima awali vilikuwa vinaendeshwa na ile jumuiya ya watumia maji. Jumuiya ya watumia maji nikisema ni wale watu wanatumia kile kisima wenyewe. Kwa hiyo wanaotumia kile kisima huwa wanachagua uongozi wao na wanakaa vikao vyao na wanaendesha kisima chao. Kwa hiyo hapa unaona changamoto haziwezi kujitokeza kwa sababu mnavokaa kwenye vikao ndo mnaambiana pale, we fulani hujalipa hela ya maji miezi mitatu, sababu anakaa kila baada ya miezi mitatu. Sasa wanategemea labda tuendeshaje kisima, lipa bili zako. Kwa hiyo wanaambiana zinapolipwa zile bili, na mimi kumbuka kisima kiongozi ndo mtumiaji wa yale maji. Kama maji hayatatoka hapa kwa sababu ya umeme, kwa sababu siku gani kimeharibika, nipo lazima nitoe hela yangu mfukoni, kwa sababu najua nitawaambia wenzangu watanirudishia hela yangu. Sasa mabadiliko ya kisera yaliyokuja ndio yamezuia hizi changamoto. Nikisema mabadiliko ya kisera kwamba sasa hivi visima vimetoka mikononi mwa jumuiya ya watumia maji. Visima sasa hivi vinaendeshwa sasa na DAWASA wenyewe. Sasa DAWASA sio wakazi huko. DAWASA hawakai na wananchi kuzungumza nao. Lakini pia DAWASA mfumo wa utoaji wa hela tofauti na ule mfumo wa awali wa utoaji wa hela. Lazima wakae wapitie ndio hela zitoke. Kwa hiyo unakuta likitokea tatizo kwenye kisima, jambo la kumaliza siku mbili ndamaliza wiki. Hapa sasa ndio changamoto inapoibuka. Lakini hatuna changamoto kwa maji, hatuna. Maji tunayo kwa maana visima vinafanya kazi vizuri, ila inapotokea tatizo kwenye kisima, aidha pampu imeharibika, sio bomba zimefanyaje, hapa lazima tukae wiki moja, wiki mbili ndio maji yaweze kutoka. Lakini kwa sababu gani? Ya michakato yao ile ya kiuendeshaji kwenye ulipaji wa fedha. Kwa hiyo changamoto ili tuweze kuimaliza ni lazima kwanza DAWASA nao wajipange kwenye fedha za dharura. Lakini pia hata kama wameondoa ile sera ya kutumia jumuiya ya watumia maji, basi waweke wanajumuiya hata watano wangapi kuifanya kama ndo kamati yao ya moja kwa moja kwa ajili ya uendeshaji wa hivi visima. Ndio tutaondokana na hii changamoto ya maji.
Kaka, habari?
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Abdalla Kisengo.
Abdalla Kisingu, ukija ofisi ya mtaa wa Kipunguni, huduma zao unazionaje ukifika? Wanakuhudumia kwa wakati au wanakusubirisha?
Inategemea na wingi wa watu, kwa sababu hata hospitali ukienda kuna benchi. Kwa kama kutakuwa na watu basi utasubiri, ukifika zamu yako utapata huduma. Lakini kwa upande wa huduma ziko vizuri.
Sawa sawa. Ukiwa na shida na mwenyekiti anakusikiliza au inakuwaje?
Mwenyekiti anakusikiliza. Mwenyekiti anakusikiliza, hana shida, wala mtendaji wetu hana shida. Wote ukifika hapa, ukifuata foleni, ukiingia utasikilizwa, utapata huduma vizuri, utaendelea na majukumu yako.